Mama. Mama.
Noeli,
Nani?
Noeli,
Nini?
Noeli, Noeli,
Mama.
Noeli,
Sijui mama amekuwaje.
Mama umekwaje?
Noeli, Noeli, Noeli,
Wewe umefanyaje? Wewe umefanyaje mama? Niambie mama, amefanyaje mama?
Mama.
Mama, umekwaje?
Mimi nikafanyaje?
Dada amekwaje?
Noeli,
Sijui. Mimi nilikuwa na kazi huko.
Sasa amekwaje? Amekwaje sasa? Amekwaje? Mama umekwaje mama?
Noeli, Noeli.
Noel. Noel. Ina maana huoni kinachomtokea mama pale? Noel, sinazungumza na wewe. Ina maana umeona ukae kimya kiasi kwamba yani unisikii ninapozungumza, si ndio? Unavyofanya sio. Unavyofanya sio mdogo wangu, sawa? Wewe ndio tunakutegemea katika hii familia, lakini umebadilika ghafla, sijui ni kwa nini. Angalia mama jinsi anavyohangaika pale. Ni kwa nini? Ase, mdogo wangu.
Kaka, kipindi natafuta pesa, wewe ulikuwa wapi? Na wewe ndio kaka mkubwa mwenye familia. Ninapokuwa nafanya vitu vyangu, sitaki kufuatiliwa. Ninapokuwa nafanya vitu vyangu, sitaki kufuatiliwa. Ninapokuwa nafanya vitu vyangu, sitaki kufuatiliwa.
Kaka.
Nini tena dada, nini?
Nyoka
Nyoka amefanya nini?
amening'ata kwenye mguu.
Eh?
Adija. Adija. Adija.
Mwana.
Ndio mama.
Ma. Ma. Ma.
Ah, mama pole pole mama. Pole pole mama. Mama. Pole pole mama. Utakaa sawa tu mama. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupambania. Sawa mama? Usiwaze mama, nitakupambania utakaa sawa tu. Mzima kabisa najielewa na nimeshakuwa. Oh, juu ya hilo usiwe na wasiwasi mama. Japokuwa mdogo wangu Adija ametoka hapa amekasirika, lakini mama usijali. Mimi ndo nguzo ya hii familia. Usijali mama, wala usiwe na mawazo, wala usimwaze Noel, futa kabisa kwenye kichwa chako mama. Utakaa sawa tu mama. Ivumilie mama.
Dada karibu.
Asante.
Karibu keti.
Hapana, sikai.
Kuna shida gani?
Nilikuwa naomba unisaidie kwa shehe.
Shehe Ramadhani?
Ndio, na shida naye.
Kuna shida muhimu?
Ndio, tena ya muhimu sana kakaangu. Naomba unisaidie.
Sawa, namfahamu. Lakini dada, hakuna kitu cha bure hapa mjini.
Una maana gani? Nikupe pesa au?
Mimi pesa sina hamnazo.
Kuna, yaani unataka nini sasa yani?
Tambue, jielewe. Najua ukiwa na shida sema shida tukusaidie sisi wenyeji. Na hapo tu jiongeze dadangu. Sina zaidi ya kukusaidia sasa.
Kaka.
Nasikia mwanangu, najua hapa tunaishi bila mama yenu. Sasa nadhani mnaelewa kwamba mtoto wa kike anatakiwa akae karibu na mama yake. Sasa nadhani mnaelewa mama yenu ashafariki, naishi tuna baba yenu. Sasa nisiache kuwapa elimu kidogo ya dini, kwa sababu mimi nimepitia maandiko, kila kitu kinachotakiwa takiwa kuwafundisha wanao, na sitaki mharibikiwe. Unanielewa mwanangu? Au unanielewa? Sawa kabisa. Kuna taratibu nyingine ambazo sipendezwi nazo, sawa. Kuna siku moja niliwasikia hapa mlikuwa mnabishana bishana, maneno hayo sikuyapenda, kwa sababu mimi ni familia yangu na nataka muwe na amani, na sitaki kuyazungumzia sana yale ambayo mlikuwa mnabishania, isipokuwa nataka muwe na amani, sawa. Wewe mheshimu dada yako na wewe mheshimu pia mdogo wako, sawa. Najua nikiwalea matumizi ambao ya kuwaadhibu itakuwa kwanza haipendezi. Mimi natakiwa niwalee ili nichukue na jukumu la marehemu mama yenu, si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwanza msikitini leo mlikuwepo?
Ndio tulikuwepo.
Sawa kabisa. Ndio hivyo, napenda wanangu mfuate maandiko ya dini, sababu hata mimi huwa napenda watoto wawe wa design hii. Na mimi najua hakuna faida mtakayoipata kama mtashindwa kunisikiliza mimi kama baba yenu, kwa sababu sisi tunaishi kidini, natakiwa mjiheshimu ili muweze kuheshimiwa zaidi. Sawa? Ehe. Saa nani sasa hivi nataka niwaagize muende sehemu, sawa? Kuna shehe mmoja yule Shehe Hasani, kuna maelekezo, sawa. Kuna dua moja ile aliniagiza, kuna sehemu kulikuwa na kasherehe, kulikuwa na dua ya kutoa mtoto. Sasa mimi nishakwama.
Kuna shida gani mjomba?
Samahani kaka, naomba unisaidie na
Tulia kwanza, nani kaka yako sasa?
Sorry basi blaza, naomba nisaidie, nipo namtafuta mdogo wangu anaitwa Noeli.
Namtafuta wewe? Ni mdogo wako hapo. Kika anavyoniangalia. Ni watu. Poa. Nasikia? Ngoja nimpigie Noeli sasa aje. Tulie sasa hapa mjomba. Sawa. Angalia nini sasa? Tulia nimpigie hapa. Sawa. Sawa hii hela sasa. Wewe ni dhahabu, si unaelewa? Noeli, Noeli, Noeli. Subiri hapo naongea na Noeli sasa. Nasikia?
Aya, nakutegemea kaka.
Nategemea mimi mzazi. Ah.
Sasa. Kia sasa. Oa. Wa mweusi. Oa, unaongea na Swedi hapa. Wasikia sasa mwanangu kuna mchongo sasa hapa. Oa, kuna ng'ombe mwanangu joto ikamue maziwa. La hiyo kuna mshamba fulani yupo hapa nimemzindisha chemba. Ndio shida yako sasa wewe mwanangu. Njoo.